Sana your property, like your houses, your cars, like hauonyeshi mali sana on social media. Why? And while other people are doing that, kila mtu anataka kuonekana they have the latest car, they have the most fashionable house, yet ALIKIBA doesn't want that. Why?
Because it's mine. I don't.
As simple as that.
Yeah, I don't want to show me. I'm not a showboat person hivyo, yani nikafanya kitu kwamba ni napenda kuencourage watu lakini sio kuwaonyesha na kuwanyoosha, because people have been through a lot, wanapitia vitu vingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Be kind at least, be help inasaidia, kwa sababu you never know, leo utaonyesha hiki
Yeah. Yeah.
alafu sipendi ije kuwa story kesho unakutana sasa na ushahidi kabisa wa Makumuga kabisa, alituoneshaga hiki na hiki na hiki na hiki, yuko wapi leo?
Oh my goodness.
So
Yeah.
automatically mi huwa sipendi na sijisikii kuonyesha kitu ambacho nimeachieve, kwa sababu sitaki kumfanya mtu mwingine ajisikie jealous na which is where for my success, yani sipendi for my success, siwezi kushare na mtu mwingine, ila nitamwambia na kumencourage kwamba kama iko na dream,
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
ahakikishe aifulfill hiyo dream yake ikamilike, asiendelee tu kulala.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hivyo napenda mtu asikukatishe katika kitu ambacho unahisi you can do it, and then anatokea mtu mwingine anakuambia you cannot do it.
Yeah.
But always ukweli unakaa in one side.
Yeah.
Yeah, if you can't, people will see. If you can, your heart will tell you.
Yeah.
Ukweli unakaa katika, unakwambia kabisa, this is this, this is this one you can do. So yeah, mi sipendi to show people what I've achieved.
Yeah. And you guys, the guys that are living a fake life on Instagram, please learn from ALIKIBA. He's just given such an amazing advice to each and every one of us. Sawa. And ALIKIBA, sometimes, you know what I do sometimes? I actually, nimetoka nje, nimepata uko na gari nzuri. I actually just go there and pose and kind of like, that is a fake life. I think that's a fake life. I should stop.
Yeah, you need. Yeah, you show people because even your heart doesn't believe you. Then you have to you make it be excited kwamba uhakikishe kwamba kila mtu ameona, so moyo wako ndio ufurahi vizuri. It means you, even yourself unajidanganya.
Yeah.
In order people to see it, so you need to show people so that you're happy.
It's true.
Your heart can be fully, fully full of makopa.
Yeah.
Ufurahi. So you cannot, yani hauwezi kupata hiyo mood ya kuwa na furaha mpaka umuoneshe mtu.
Yeah.
It means kwamba moyo wako haujareceive ile, haukutrust your achievements. Unaelewa?
It's very, yeah. Yeah.
Yeah, so you need to believe yourself that you can own anything you want in this world.
Yeah.
Let's not fake things. It's not good. It doesn't suit us.
It's true.
Why do you have to fake? Kwa sababu unapokuwa una fake, it means you don't believe yourself, you don't trust yourself. Yani unaishi maisha ya kuact, hiyo mwenyewe una act. People are so fake. Unakutana na mtu fake kuanzia juu mpaka kidole,
Yeah.
nywele feki, kichwa feki, macho feki, mdomo feki, kichwa nguo feki, akili feki, kila kitu feki, mpaka kazi yake feki. Everything is fake. You don't have to just let's be OG.
Yeah.
Hmm?
Yeah. Yeah.
Yeah. The OG inaweza kusababisha, inarudisha ubinadamu na tukasaidiana. Nowadays I've seen some videos katika Instagram, wapi huko katika YouTube, kwamba wanyama nowadays wameanza wanatuonyesha sisi mifano, wanasaidiana, they help each other, wanyama.
Mm-hmm.
Lakini binadamu unakutana na video binadamu anampiga mwenzake au anamkata mwenzake as if labda anakata kuku. So we don't have to be like that.
I think it's not, yani sio sawa, sio kawaida, sio vizuri.
What about the views? I see so many people talking about the views. What is
Yes, the views wamedrop, wameshuka. I don't know, but ni kwa sababu ya traffic. Najua hii back to back yangu ya sasa hivi imekuwa imeleta traffic kubwa kwa sababu attention imeongezeka katika YouTube yangu.
Yeah.
YouTube channel yangu ilikuwa ikiangaliwa kwa mwezi na watu milioni 1. Only 1 million people.
Wow.
Yeah, only 1 million people ndio walikuwa wanaangalia katika channel yangu ya YouTube in the world, lakini sasa hivi imeshoot mpaka 8 million people per month. This is because of back to back that I've been doing, yeah. So imeleta mwamko mkubwa na traffic kubwa sana, so I don't know, YouTube, they're working on it na nadhani watapata tu, usijali.
Oh, all right. So they are gonna bring back the views again, sindio?
Yeah, of course.
Yeah. You two please do that thing. Do like you guys do. Just bring back Alikiba's views. He is the king. Kiba, one of my dreams as a young woman, ni kuweza ku get married in future. I hope, inshallah. Nataka kujua, what advice could you give me and a million other people who want to get married? Probably lessons you may learn in your own life, in your own marriage.
Okay, everything has a process. Even us, even me, ALIKIBA, I blinded myself from the beginning. Nimejibrand, sawa eh? Everything is about branding. Hata wewe unataka kuolewa, brand yourself. Don't show people what you have. Keep it for someone that you will find. Don't show, don't act tofauti. Be kind. Saidia wenye kuhitaji msaada. Unavyojibrand, ipo siku itamvutia mtu ambaye anataka mtu mwanamke wa kumwoa. So you start from beginning. Ukikutana na watu watakupenda hivyo ulivyo, basi utakutana na mtu ambaye yuko kama wewe. So umeelewa? But if you want to get married na respective person na nini, mtu ambaye anaheshimika na nini, ukijiheshimu na wewe utapata mtu ambaye atakuheshimu.
Yeah.
Yeah, na?
Kuna lessons zozote? Sorry?
Kwa hivyo it's branding, yani ni process unapofanya, unavyojiandaa kwamba you wanted to get married siku moja, then you will utafanya kwa sababu you planned yourself tayari from the beginning, umejiandaa kwamba mi nataka niwe mtu fulani, and then utampata huyo mtu fulani.
Yeah.
But if you brand yourself like that, utampata mtu kama huyo wewe. Yeah.
Erukwan I see you, big up to you. ALIKIBA, by the way, I was asking that question for so many other people out there, not specifically me. But nataka kujua kuna lessons zozote ambazo ume learn in marriage, kwa sababu watu wanasema ni pagumu sana pale.
A marriage, kila mtu ana namshukuru Mungu kitu ambacho amenipa, watoto wangu wanafanana sana na mimi. Hicho kitu anajisikia raha pia, na I think hiyo inanifurahisha sana. Yes.
Okay. All right. Well, which is a good thing when like you have every one of your kids akikufanana. It's exciting, by the way. Very exciting.
Yeah. It is.
Yeah, and since by the way you married a Kenyan, you're literally a Kenyan. Sindio? Yes, you are Tanzanian, but you're also,
You guys are so proud of your country. Yani, so you want to take me kabisa yani.
yeah, kabisa, because it is your second home.
I said it's my second home.
And now my question is, probably have you ever thought of probably kujenga huku Kenya, because you're still a Tanzanian and a Kenyan? Yeah, but ushaifikiria kujenga at least ukuwe close to a Kenyan people?
Ah, yeah, nimeshafikiria.
Yes.
Is that going to happen?
Inshallah, in the future.
Inshallah. And I can see people here saying ALIKIBA is so calm. Yes, he's a calm human being. He's very calm, collected. He doesn't shout like I do, guys. Calm down, people. Calm down.
I shouted.
Sorry, I'm the one who shouts. I'm the one who is so bubbly, and everybody's like, ALIKIBA is so calm. Yes, he's a calm human being. He's a gentleman, guys. And somebody's saying he's laughing. Of course, why should he not laugh? I can see something. Nataka kujua, do you have any regrets, even as we wind up, ALIKIBA? Do you have any regrets in life? Kuna kitu unajutia kufanya maishani?
Yeah, najutia kufanya maisha, lakini that's personal.
Yeah. It's something you cannot share at all.
Yeah, I cannot share, but it's personal na it's very safe to me. Yeah.
Kiba, if probably you shared, somebody like me, I would have thought, ALIKIBA did this, probably I shouldn't do this. It's going to happen like this. So, no, Kiba will not share with us that particular thing he regrets. Umesikia wasi?
Yeah. Things ambazo na regret, huwezi kuexpose vitu ambavyo umejuta because kama mafunzo you need to practice so that you can see.
Okay, sawa. Yeah.
It's like kama someone anakuchoma kisu, anakuletea kisu. Oh, that's obvious, unajua kabisa kitakuchoma. You understand?
Yeah.
So you know already, but probably you've seen it, that's action na nini, lakini kuna vitu vingine vinakuja tu automatic na nini,
Yeah. Yeah. Yeah.
I don't want to talk about it. It's something
Okay. That is also very much noted. ALIKIBA, you're an icon. We appreciate you. We are thankful. Thank you so much, ALIKIBA. We appreciate you. I know you're going somewhere else. I just want you to just say a word to your Kenyan fans, and of course, utuambie probably ALIKIBA unataka kukumbukwa ulifanya nini exactly? What do you want to be remembered for? That is my last question.
I've set the base kubwa sana mzigo Bongo Flava na kuweka katika shape nzuri, and then others wanakuja wanautumia, wengine wanauharibu, wengine wanafanya nini, but I did
Yeah. Yeah.
my part na I'm still doing it. Na it's not just to kuweka Bongo Flava in the right chart, lakini pia legacy yangu ya style na ambayo nafanya iko unique so far.
Yeah.
Pia nimeencourage watu wengi katika maisha yanayoishi. I think that's a thing ambao watu wengi wananifurahia.
Yeah.
It's not fake.
And Kiba, I have personally learned a lot through this interview, and I really appreciate your music is on YouTube. Guys, go on YouTube. Salute is on YouTube, guys. Dombolo is on YouTube, guys. He's about to drop an album. Support the King Kiba, right?
Thank you so much. Thank you so much.
Asante sana. Also, probably an acapella.
Kalundu. Which song?
Yes. Sorry?
Which song?
My favorite is Mshuma. However, since you're here for Salute,
No, I'll do Mshumaa for you. I'll sing for you.
yes, please.
Ule ugonjwa ulioniacha nao bado sijapona, hata mapenzi yaliacha nayo yamebaki jina. Hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, wamepima majibu hakuna, hata ngoma sina, sina oh, presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu zima, naona giza, ungeniacha tara mshuma aliyoyoyo.
Oh.
Yep. Thank you so much.
Yeah, thank you so much. Asante sana.
All right, guys.
And have yourself a good night.
I salute everyone who joined us. Thank you so much.
Yes. Asanteni sana.